Haraka.
Ah, asante.
Unashindwa hata kukaribia ndani?
Siwezi nikakaribia sana kwa sababu lengo lilokuwa nimenileta sijaweza kufanikiwa.
Okay. Anyway, samani. Yeah, nilikuwa na mazungumzo na wewe, kama hutojali, karibu ndani tuzungumze.
Hapana. Nafikiri tungezungumza tu hapa hapa kwa sababu kidogo natakiwa niwahi nyumbani.
Okay. Sasa utajisikia huru kama nitazungumzia hapa?
Sio swala gumu, kuwa huru, tuzungumze tu.
Sawa, nashukuru. Samahani tena kwa sababu natumaini si mara ya kwanza, nafikiri ni mara ya pili sasa tunakutana. Kwa hata mimi nimeshangaa pia kuona tena mazingira haya. Unajua Rina, na vitu vingi sana vya kuzungumza na wewe, yaani vingi sana. Unajua we ni mwanamke mzuri sana. So nilikuwa naendelea kusisitiza ombi langu juu yako wewe, na ndio maana maneno mdomoni mwangu hayaniishi. Napokuona wewe najihisi kama ni mzaliwa mpya, sababu wewe ni mzuri. Nikianza kuangalia kuanzia chini mpaka juu, wewe ni mzuri sana na haufanani na mtu ambaye anakaa mazingira haya. Ukiangalia huku ni kijijini, alafu nikiangalia wewe ni pisi ambayo inafaa kukaa mjini kabisa. Ndio maana hata nilivyokuona mara ya kwanza moyo wangu ulishtuka. Nimetokea kukuelewa sana, sio kukuelewa tu, yaani na malengo mazuri na wewe, yaani nataka nikuoe kabisa yani. Nakupenda sana Rina, na leo ndo mara ya kwanza kulitamka neno hilo. Ndio maana kadri ya siku zinavyozidi kwenda tu nazidi kuwa na ule mchocheo wa hisia ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo naomba unifikirie kuhusu hili. Najua nimesimamisha muda wako, lakini jaribu kunifikiria na mimi basi. Mbona nakuwa kama kiumbe dhaifu kwenye hii dunia? Kwa nini?
Hey. Unaonekana ni mwandishi mzuri sana wa hadithi za mapenzi zaidi ya Ngugi wa Thiong'o, lakini kwa bahati mbaya zaidi